Naitwa Tito Philbert, natokea shule ya sekondari ya Mlole.
Ubunifu wako siku ya leo ulikuwa ni ubunifu gani?
Katapila.
Mambo, unaitwa nani?
Poa.
Umetoka shule gani?
Naitwa Enoch Edson, nimetokea shule ya Mlole Sekondari.
Leo ubunifu wako ulikuja na nini?
Tumebuni katapila.
Sasa kama wote wawili mlibuni katapila, inamaanisha kwamba mlikuwa kwenye kundi. Labda ni nani wa kwanza kati yenu aliyetoa wazo la kubuni katapila?
Yaani kwanza kutengeneza hii katapila, tulikuwa tuna mawazo mawili ya kutengeneza treni na kutengeneza katapila. Hii yote ni kutokana na kwamba tulikuwa tunaona kwanza kule mtaani kwetu barabara zilikuwa zinajengwa. Tukaona bora tutengeneze katapila au treni, ila tukaona bora tutengeneze katapila, ndio tukaamua kutengeneza katapila. Tuliwahi kutengeneza roboti, gari linalotumia remote, tukatengeneza boti, tukatengeneza na umeme kwa kutumia joto.
Na ni labda mlivyopata wazo la kutengeneza umeme na katapila ama magari kutokana na vitu ambavyo mlivyokuwa mnaviona kwenye jamii zenu, ni nani wa kwanza kumshirikisha?
Alipoanza kunishirikisha alikuwa ni wapo.
Huyu yeye alikushirikisha. Ehe, na baada ya nyewe wenyewe kushirikishana sasa, nani alikuwa wa kwanza kuwashirikisha wazazi wenu?
Kuwashirikisha wazazi wenyewe ndio walikuwa wanatuona tunavyotengeneza na wenyewe ndio wakashirikishwa kila nini.
Aha. Na baada ya wazazi kuona vile mlivyokuwa mnavitengeneza, labda waliwaungaje mkono?
Kwa mfano kama unakuta anatusaidia, kwa mfano tumekosa kitu anatununulia, au kwa mfano kama hapa tunataka kuvisafirisha anakuja anavibeba anavipeleka nyumbani.
Aha. Sasa baada ya kubuni hivi vitu labda na kutumia vitu ambavyo vilikuwepo kwenye mazingira yenu katika ubunifu wenu, labda mlikuwa ni mpo katika ngazi gani ya elimu?
Tulikuwa bado tuko form 1.
Ah, kumbe mlikuwa sekondari kipindi mmeanza kubuni hivi vitu. Taarifa ziliwafikia vipi walimu wenu ambao pia wamewaleta katika maadhimisho ya siku ya sayansi ile?
Hata mwaka uliopita taarifa ilikuwa ishafika na tulikuja.
Sasa pa kuanzia taarifa ziliwafikiaje walimu? Mlionyesha ubunifu wenu wenyewe au labda shuleni kulikuwa kuna matamasha au na mambo mengine mengi?
Matamasha yaliyokuwepo shuleni.
Aha, kwa hiyo mara ya kwanza mlipoitwa kwenye hayo matamasha mlijisikiaje?
Tulijisikia vizuri kwa sababu tulipata fursa ya kuonyesha uwezo tulionao.
Na mnatarajia labda kupeleka ubunifu wenu huu kwa hatua ipi nyingine ili labda sisi na jamii inayowazunguka na serikali iweze kuwaunga mkono?
Kwanza kama hii katapila tumeitengeneza kutumia maboksi, yaani hapa tulitaka tutengenezee kwa kutumia mabati, hata yenyewe iwe kubwa iweze kuzoa hata uchafu na kutengeneza barabara.
Sasa ni nini ambacho mnaomba labda serikali iwasaidie au jamii inayozunguka iwasaidie ili nyie ubunifu wenu ukue zaidi na mfike mbali?
Tunaona itupatie mchango katika tunapoendelea, maana sisi wenyewe peke yetu hatuwezi.
Na wewe labda serikali isaidieje?
Itusaidie. Kwa mfano hapa tunatumia maboksi, tunapungua wa vifaa kama vile mabati, gundi za kugundishia.
Sasa wewe kilichokufanya ufikirie kwamba unaweza ukatumia hizo syringe kusukuma huo mtambo ni nini?
Ni pressure, kwamba shuleni tulisoma kitu kiwa kina area ndogo pressure inakuwa kubwa. Kwa hiyo hii mirija ni membamba, kwa pressure yake inakuwa kubwa, kwa hiyo inakuwa rahisi kukisukuma hichi kwenda kuzoa mchanga au takataka.
Sasa kwa mfano sasa hivi ukapewa vifaa vikubwa ambavyo labda ni ndoto zenu kuvipata, mbadala wa ubunifu huo labda unatarajia iwe kitu gani?
Ninaweza kutengeneza hata kikubwa, sema tu ni kutokana na vile tulikuwa tuna uhaba wa vitu ndio tukaamua kutengeneza kidogo.
Aha. Hongereni sana kwa ubunifu wenu na kwa mwakani labda tutarajie nini kuona kwenye maadhimisho ya mwakani? Tutarajie kuona makubwa gani kutoka kwenu kwa maadhimisho ya mwaka ujao?
Tunaambia watarajie makubwa, maana tutakuwa tushagundua vingi zaidi.
Labda mnaenda kuboresha hiki mlichokileta leo au labda mnatarajia kuja na ubunifu mwingine mpya?
Tunakuja na ubunifu mpya na pia kitu tutakiboresha, tutakitengeneza kwa kutumia vyuma.
Asanteni sana kwa wakati wenu.